TAKUKURU Mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2023/2024 ilifanya ufuatiliaji wa miradi ya SEQUIP, yaani mpango wa uboreshaji wa elimu ya sekondari, ili kuona kama miradi inatekelezwa kwa wakati na katika kiwango cha ubora uliokusudiwa. Kwa mwaka wa fedha 2022/2023, Mkoa wa Shinyanga ulipokea jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 5.2. Fedha hizi zilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa miradi 13 ambayo ni shule mpya 6 za sekondari, ujenzi wa nyumba 6 ambazo ziko 2 in 1 za walimu na ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa. TAKUKURU Mkoa wa Shinyanga iliweza kufanya ufuatiliaji wa miradi 10 kati ya hiyo ya SEQUIP yenye thamani ya shilingi bilioni 4 na kujiridhisha kuwa mbali na uwepo wa changamoto zinazorekebishika, miradi hiyo imetekelezwa kwa ufanisi na ubora unaotakiwa, na miradi hiyo kama shule na nyumba za walimu imeshaanza kutumika. Aidha, ofisi ya TAKUKURU Mkoa wa Shinyanga inatoa wito kwa wananchi kushiriki zaidi katika usimamizi wa miradi ya maendeleo, kwani baadhi ya utekelezaji wa miradi hii ya SEQUIP imeshirikisha jamii, hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa miradi hii kutekelezwa kwa ufanisi. Miradi mingine ya maendeleo iliyofuatiliwa ni miradi miwili ya sekta ya afya inayotekelezwa katika halmashauri ya Msalala yenye thamani ya shilingi milioni 700, ambapo katika ufuatiliaji huo dosari ndogo ndogo zilibainika kwenye miradi na ushauri ulitolewa wa utatuzi wa dosari hizo, na ushauri huo utaonekana kwenye kiambatanisho namba 1 katika taarifa yangu hii. Aidha, katika programu yetu ya TAKUKURU Rafiki tulifanya vikao vya utambuzi wa kero katika kata 10 kutoka kata za Ndala, Makitolio, Busangi, Bugalama, Bulinge, Mwamasherere, Ngofila, Uchunga, Sekabungoro na Songwa. Katika eneo la mashtaka, TAKUKURU Shinyanga kwenye dawati la uchunguzi na mashtaka tumepokea taarifa 19 za malalamiko, ambapo taarifa zinazohusu rushwa zilikuwa 13 na uchunguzi wake unaendelea, na taarifa ambazo hazihusu rushwa zilikuwa ni 6. Katika taarifa ambazo zinahusu rushwa zilitokana na sekta zifuatazo: ujenzi taarifa 2, maji taarifa 2, elimu taarifa 2, kilimo taarifa 2, nishati taarifa 1, madini taarifa 1, mahakama taarifa 1, polisi taarifa 1, afya taarifa 1 na ardhi taarifa 1. Taarifa zote hizo uchunguzi wake unaendelea. Inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano kwa serikali kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora. Pia tunapenda kuhabarisha umma kuwa siku hizi za karibuni kumejitokeza matapeli wanaowapigia wadau mbalimbali simu wakiwatapeli kwamba wanafanya uchunguzi, wanajua kwamba kuna uchunguzi unaendelea na kwa hivyo wanaweza kuwasaidia watu hao ili kuondokana na tuhuma hizo. Aidha, watu hao ambao ni matapeli pia wamekuwa wakiwapigia simu watu mbalimbali wakijifanya ni maafisa wa TAKUKURU, huku wakiomba misaada mbalimbali kama vile wakisema wamefiwa, kwa hiyo wanaomba msaada, au wameharibikiwa na gari mahali, hivyo wanaomba msaada. Kwa hiyo tunapenda kuwajulisha wadau kuwa wakikutana na suala kama hilo la watu matapeli wanaoomba fedha msaada, Na wanaojitambulisha kama maafisa wa TAKUKURU watoe taarifa TAKUKURU.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.